Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Haya, mimi nije katika hili. Udhaifa as a manager, Mwakinyo ni bondia. Ni mambo ambayo hayaepukiki. Na nashukuru kwamba umerejea, tuko pamoja Azam TV leo hii na tulianza mimi na wewe. Lakini leo na swali langu ambalo nimekaa nalo na nadhani muda wake. Likiwa kama sio muda wake, barafu likiwa ligandishi, Mwakinyo utaamua kunijibu au kuto kunijibu. Kumekuwa kuna competition kubwa ya maneno mtandaoni, ya maneno kati ya mabondia.
Naam.
Na hili nalizungumzia kati yako na Twaha Ruba Kasim Kiduku. Mara mwisho nilikuwa na Twaha hapa. Nikamuuliza swali hivyo hivyo, iwapo inatokea kukutana na Hassan inakuwaje? Sasa wasikiliza. Yeye alisema mpunga ukiwekwa wenye makubaliano, mpunga ambayo Hassan anaridhika na mimi naridhika, tunacheza. Kama ni kushusha uzito au kupandisha uzito. Hilo amelisema. Sasa leo Hassan amekuja huku. Najua kwamba kila mtu amekuwa akikuhoji kwa namna tofauti. Ni pambano ambalo linaangaliwa kwa namna tofauti sana. Linahisiwa kwamba ni pambano kubwa sana. Naweza ikawa ni pambano kubwa sana kama litatokea au kama lipo. Hudhaifa.
Naam.
Nianze kabla ya Hassan hapa. Maana yake yeye ndio ngumi inaingia, ngumi. Amesema ngumi inafanya nini? Ngumi inafanya nini? Na hisia
Ngumi inasema bwana.
Naam.
inasema ehe. Iwapo kuna ofa ya Hassan na Twaha, mnalipokeaje hilo katika uzito ambao utahitajika?
Ndio. Yaani nikisema kwa usahihi, ili tukate mzizi wa fitna, kwa sababu haya maongezi yanaongelewa sana, lazima awe na hatma na yajulikane mwisho wake ni nini.
Ndio.
Na hizi yule bwana alivyoongea hajakosea, atokee tu kingpin ambaye amejidhatiti na hili jambo, aliweke mezani. Adil na mimi, mimi najua nitadeal naye vipi huyu bwana. Ili tukate tu haya maongezi, kwa sababu imekuwa too much ya huyu bwana, huyu bwana, huyu bwana, mwisho tunakuwa tunatengeneza uhasama ambao bwana mimi timu hii wala hatuna timu, lakini utasikia mimi timu hii, timu hii, wenyewe wakutana huko inakuwa ni vurugu.
Yeah.
So ili tuliweke sawa, they should be serious, tutafute, tukae mezani, kieleweke, tufanye mambo. Kwa upande wangu mimi naona ni sahihi kama kweli wanalihitaji.
Yeah.
Lisikae tena tukawa tunatengeneza matabaka alafu tena wakawa wanaokuja new generations wakawa hawajielewi ni nini sasa hapa kumekuwa kama tuko East Coast na West Coast, kumbe sote ni coast moja tu.
Na Vasco. Wala kwa mara ya kwanza mmelisikia hilo exclusivity limezungumzwa na meneja hapa Hudhaifa. Sasa nirudi kwa Hassan. Hassan, utayari wako uko vipi kama litatendeka na mzigo ukawekwa ambao mmeridhia, meneja karidhia,
Yes. Mimi sina la kusema, maneno yote amemaliza bwana hapa. Kama mahari itatosheleza, ndoa itafungwa tu.
Basi tosha.
That's all I can say.
na wewe imekukaa moyoni vile, yaani kwamba maneno yamekuwa mengi kwa watu kuliko kwenu nyinyi mabondia?
Alafu uhalisia ni kitu kidogo tu na kitu rahisi.
Alafu mara nyingi sana huwa na discuss naye ile swala, japokuwa naliruka, lakini ambaye ipo siku litafika hatma, sababu lengo na madhumuni ni mengine ya kwako, lakini watazamaji au watu ambao wapo wao pia na perception yao ni tofauti ya utazamaji, lakini ipo siku. So yeah,
Let's make that happen.
Ehe, nikusikize
acha hiyo siku itokee.
Let's make that happen.
karibu na umuongee Kiingereza kabisa, nasogea Hassan.
Let's make that happen. Kwa hiyo we are ready. We are ready to fight. We are ready to fight.
Mpunga ukiwa sawa sawa, mambo yanaenda.
Yaani nyinyi wasiliani na bwana hapa.
Ehe.
Sio bwana. Akithibitisha hilo, ndoa itafungwa.
Okay.
Ndoa itafungwa.
Na iwapo kama litatokea Hudhaifa, iwapo kama litatokea kama anavyosema, ili pambano litakuwa la uzito gani?
Ndio, kwa sababu sio mimi nilimfuata,
Ndio.
yeye ndo ananitafuta sehemu zote na mara zote, inabidi yeye anifuate.
Tuje 69.
Yes,
Unajua hili jambo leo hii limenipa furaha kwa sababu moja, wengi wa watu ambao wako huko imekuwa ni timu ndo zinaongea zaidi.
sana tena.
Lakini mabondia wenyewe kila mmoja kwa wakati yake ana kijembe chake. Sababu kuna kijembe alikipiga Hassan hapa kilikuwa kiboko hapa katikati hapa baada ya pambano. Wewe ulipata matokeo ukiwa ukumbini au ulikuwa wapi?
Mimi si sharifu, tukiachana na ngumi mimi ni sharifu. Yaani vitu naviona kabla ya kutokea.
Wewe uliona kabla?
Vitu niliviona kabla ya kutokea.
Yeah. Kwa hiyo umeliona lile na lakini ukiondoa hayo Hassan, nyinyi wenyewe Ni kama vile watu walivyo huku nje, au kila mmoja anamheshimu mwenzake kwa nafasi yake?
I know Twaha anavyo fight. Kila mtu anamheshimu mtu kwa nafasi yake, lakini sisi sio washikaji wa kupiga story. Lakini ikitokea masuala ya msiba naweza kumtext bro, pole bwana kwa msiba. Na even mimi nikifiwa, nikipata changamoto naweza kumtext. Hiyo kibinadamu. Lakini hatuna ushikaji wa kupigana simu na nini. Yes. Lakini sio issue, sio issue. Ni kitu yani kinawezekana. Yani rasmi nasema ni kitu kinawezekana.
Mimi sio mtu wa makelele, angekuwa mtu mwingine angepiga kelele, hiyo imefika nini na nini, lakini nashukuru sana Udhaifa umeweza kuliweka wazi, na Hassan mwenyewe umeweza kuongea wazi kabisa kwamba nini kifikiwe. Na hata mimi ningesema hivyo hivyo kwamba ili pambano linahitaji mpunga mrefu.
Mimi na
Obviously, yes.
Linahitaji mpunga mrefu.
so si ni biashara bro.
Ni biashara.
Ni biashara.
Ni biashara kwa ambaye ataipata ili pambano, ni biashara kwa
Shida moja ni kwamba mtu unaweza ukapokea simu akakwambia nataka nikupe ofa ya kucheza na mtu fulani kiasi fulani kiasi fulani. Mzee, hizo hela unazozitaja unazo? Au unasema zinapatikana. Sio hapo hapo baadaye unasikia baba nani jana ilikuwa zamu yako umeme hujalipa. Unasikia mpangaji anaongea, nakata simu tu.
kwa anahitajika mtu serious kabisa.
Yeah, mtu akitokea serious as a business anaweza kuweka juu ya meza na akawa na maongezi ya seriously. Obviously, yeah. Ili yani hii tutafanya, yani tunaweza tukaifanya kwa ajili ya Watanzania wote. Yeah.
Kwa tumeona mega fight nyingi sana.
Yeah.
Na wewe Hassan kwa binafsi yako na Udhaifa, iwapo linatokea hilo, ungependa lifanyike sehemu gani hapa Tanzania pambano hilo?
Tusiongelee mimi tusiongelee nini.
Naomba kwanza ya tusilisemee kwanza. Yeah.
Sema tu.
Yeah,
Twende
No,
hapana.
visiwani, tubakie mjini.
no, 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 no. Hiyo sioni kama ni kuna sababu ya kufanya hivyo. Maongezi yaanze, watu wamtafute jamaa, barua zitembee za manini, vikao vifanyike vya harusi, itafungwa tu ndoa popote, iwe ni msikitini, iwe barabarani, fresh tu.
Hassan unajiamini sana ndugu yangu.
Sasa sijamini vipi na mimi nimekuwa katika boxing.
Na unajielewa kabisa jinsi ulivyo ndani yako sasa hivi.
Nimezungumza wakati ule wa ile fight kwa sababu I know how he's fighting. Alafu mpiganaji anayepigana naye wa aina gani? Kwa hiyo nikajua hivi vitu viwili tofauti. And I know how to beat him. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa.
Nipe siri moja Hassan. Mimi nilikuwa nacheza basketball, nilikuwa napenda sana kutrash mtu anayenikaba, nakumbuka udhaifu. Yaani mtu anayenikaba mpaka tija kumaliza mechi anawezekana akarusha hata ngumi. Sijui kama ni udigo au ni wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Leo niwekee wazi hapa kabla tujaenda kukutana ukweli. Maneno unayatoaga wapi? Hizi trash, yani kero, kumchokonoa chokonoa mpinzani wako. Au hata kwenye muona kwenye Insta kuna watu wakiingia anga zako kuna majibu wanayapata, nadhani hawarudi kabisa katika peji yako. Unatoa wapi Hassan?
Sijui, lakini nafikiri hakuna elimu ya kumuudhi mtu. Maudhi ni maudhi tu. Ukiamua kuudhi mtu na udhi mtu. Kuna mtu mmoja, nikutolee kisa kimoja. Kuna mtu mmoja aliambiwa mfalme amesema atakayeweza kumuudhi, alafu kila akimuomba msamaha amuudhi zaidi, mfalme atampa zawadi. Wakajaribu watu wengi sana wakashindwa. Kuna bwana mmoja akafikishwa hilo swali akajifikiria, akasema yani ni muudhi, alafu katika kumuomba msamaha niwe na muudhi zaidi asinisamee. Akasema mimi nitafanya. Basi akaenda akamkuta mfalme, kainama, fanya fanya shida nini na nini, akamshika sehemu za siri. Kumshika sehemu za siri, mfalme kageuka, wewe akamwambia, samahani mfalme, nilijua mke wako. Akamuudhi zaidi katika kumwomba msamaha kwake. Wewe umefanya hivi kama ulishazoea kufanya, lakini ulisema mwenyewe kama mtu akikuza. Kwa hiyo sio elimu kutaka hakuna elimu inayosomewa namna ya kumuudhi mtu, ni namna tu ya kuja.
Hizi ndio shombo za Mwakinyo. Ukikaa naye ndio alivyo. Kwa nyinyi ambao hamjamzoea Hassan, mnaweza mkaona ni mtu ajabu sana sana sana, na kama ambavyo anazungumziwa. Lakini Hassan ukimzoea hakupi tabu yoyote, ni mtu mmoja msikivu na ana heshima ya hali ya juu. Lakini pale ambapo utakuwa umeingia kwenye anga zake ndivyo sivyo, basi atakupa maneno hayo.
Alafu cha kumaliza bro, yani kitu kingine, unajua washabiki wa boxing pia wanabidi waifuatilie boxing waijue.
Uongo. Una nini kitu?
Yani boxing ni mchezo ambao haufanyi wewe uonyeshe unamheshimu mtu kama tunavyompa heshima mheshimiwa rais au wazazi wetu nyumbani.
Sana. Sana.
Boxing ni mchezo ambao unatakiwa uongee kama dunia hii umezaliwa peke yako, hutakiwi kumuinterfere mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo haimaanishi ni dharau, haimaanishi ni kiburi, bali ni mchezo wetu ndio unataka taswira yake iwe hivyo.
Na ni tangu enzi. Tangu enzi ya boxing inaanza. Watu wote wameongea.
Ndio ilivyo.
Wote.
Nashukuru sana washabiki zangu kwa Uvumilivu wa kipindi chote hicho, nimetukanwa sana Instagram, watu wakiwa wanapigana, watu wananitukana, wanapigana, watu wanafanya utumbo, wewe upo tu na mimi nashtakiwa sana, hata kama mapambano sipigani mimi, lakini nafikiri yote ilikuwa ni kwa sababu ya hamu, mapenzi, shauku na kiu. Kwa hiyo rasmi tutakuwa live Azam TV tarehe 29, na nimejiandaa kuwapa kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo hata wale washabiki zangu ambao wamekuwa hawanunui vingamuzi vya Azam mpaka wasikie mimi napigana, ni kauli yangu rasmi inaitoa leo kwenye Wednesday night. So niko sawa nalo kabisa na wajiandae nalo kwa sababu jambo litakuwa la kusisimua. Nafikiri atakayekuwepo uwanjani hatajuta kwa nini alikuja, na ambaye atakuwa nyumbani atatamani mtoto wake naye acheze boxing na awe kama Mwakinyo kwa sababu ya ustadi na ufundi mzuri wa ngumi utakaopigwa siku hiyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.